Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ommy Dimpoz yuko zake kule Medina, Saudi Arabia. Ameenda kule bwana kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini pia naona ameenda labda kwa mishemishe zake zingine zingine. So kuna video mbalimbali ambazo anakuwa anatupostia maeneo yale ambayo yupo na sehemu pia ambayo kafikia huko akiwa huko Saudi Arabia. Kiukweli ni pazuri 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 sana. Watu wengi kupitia hizi video mbalimbali ambazo Ommy Dimpoz anakuwa akiziposti, watu wengi wanatamani siku moja waweze kufika huko. Watu wengi wanatamani siku moja waweze kufika huko. Alafu tu hapa naona Ommy Dimpoz akaja tu akasema Idi Mubaraka. Huyu akaja akasema hivi hicho kisanduku cheusi huwa kina nini? Au ni kama nini? Sijui ni kama nini huyu ameandika. Mwenyewe elewa jamani, naombeni kunifahamisha, samahani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hiyo ni alkabu. Kuna jiwe hapo katikati, inaaminika ni jiwe lililotoka peponi na hapo inaaminika ndipo katikati ya dunia. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie itakuwa peponi kuzuri sana, Mungu atujalie waja wake tuione pepo. Akaja akasema ukirudi achana na swala la muziki ni haramu. Akaja akasema Watanzania mnapenda kupiga picha wakati wengine wako bize kutafuta kilichowapeleka, wanaonekana ni wanyenyekevu, lakini wao Watanzania wako bize kupiga picha. Kwa sababu kwamba hata ukienda utapiga picha sana tu. Acha watu waishi bro. Kwa sababu kwamba wewe tulia hivi ushafika hapo, alafu unataka usipige picha we. Kwa sababu kwamba sijakataa wala sina wivu, na waangalia wanaopita kwa upande wa nyuma. Huyu akaja akasema mimi nitapiga hata nikifika Magufuli stendi. Kwamba mimi nitapiga hata nikifika Magufuli stendi, kisa tu nimetoka mkoani. Akaja akasema kwamba we mwenyewe umeangalia mpaka mwisho, baada ushukuru unaponda. Akaja akasema kwamba ndo wajue kutofautisha, huyu ndo msanii pekee ambaye anaenda sehemu tukufu kuliko wengine wamekalia kidimbwi Dubai. Mwingine pia akaja akasema Allah kibaru, mji mtakatifu. Huyu akaja mwingine akasema kwamba jamali naishi hili da, ukifa kwamba ukilifata utapotea. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah, na sisi Allah tujalie tufike huko. Akaja akasema Mungu awe nawe shohe, kwa sababu kwamba heri nawe Idi kaka, niswalie na mimi pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba we kaka unaishi sana ise. Tuangalie jamani hizo video.
Assalamu alaikum. Kuna story nataka kushare kidogo. So nimekuja hapa Madina, nikabuku hoteli ambayo unalipa kama dola 300 hivi kwa room, sababu unajua sasa hivi ni kama high season, nasema room kidogo ziko ghali, ambayo hiyo ni normal room tu. So nikakutana na mfanyakazi mmoja hapa anafanya kazi, ni Mkenya. Kwa yule Mkenya alivyoniona, kumbe akaenda akamwambia meneja yake, "Ah, do you know this guy? He's a superstar nini na nini na nini." Mara ghafla naona wamenipigia hotelini, wameniambia wameni upgrade kwenda kwenye suite, presidential suite room ambayo kwa hii high season unalipa kama dola 4,000 kwa usiku mmoja. Sasa nikawaza mbona ghafla ghafla, lakini nikakumbuka kwamba kwa hiyo zile dua nilizokuwa naomba, manake mimi kwenye maombi yangu Mungu nimemwomba sana mambo mazuri mazuri pia, mapesa, utajiri, nimeomba afya. Kwa hiyo dua zishaanza kujibu sasa, manake hizi nikisikia dua zinafanya kazi ndo zimeanza kunionyesha hapa hapa Maka kabla sijaondoka. Bwana, kwa hiyo tusichoke kumuomba Mungu. Ukimwomba Mungu, Mungu anakusikia. Mimi nimemwomba Mungu, bwana Mungu, mimi katika kipindi hichi cha uhai nilichobaki naomba vitu vizuri vizuri. Sasa imagine nimepata upgrade, japo star umesaidia kidogo. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu.
Mashallah. This is presidential suite.